Ajabu imo ndani yako, matendo yako siyo bahati, ni kamili, si hadithi. Ukitenda umetenda Bwana. Ajabu imo.
Zao mbele za madhabahu yako wakisema, wewe ni mtakatifu, hulinganishwi na kitu chochote. Jina lako lihimidiwe, Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi, ambaye furaha yako ni kuwa pamoja na mwanadamu uliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake mwenyewe. Na ndiyo maana ulimleta Yesu Kristo hapa duniani kwa agano la damu ajili ya kumkomboa mwanadamu aliyepotea. Na umesema kila anayekuamini hatatahayarika, na ndipo jina lako litathibitika ndani mwake kwamba wewe ni Emanueli, Mungu pamoja na mwanadamu. Tunakushukuru e Mungu kwa nafasi uliyotupa. Ni saa ya neno lako, ni saa ya kibali kitokacho kwako, ni saa ya utukufu wako. Tazama, kila mmoja wetu ananyenyekea mbele za uso wako akikusujudia, e Mungu unayestahili kusujudiwa milele na milele. Wewe uketie kwenye kiti cha enzi, unayezungukwa na malaika wazee 24 mchana na usiku wakisema, wastahili kupewa sifa, Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Baba, hakuna Mungu mwingine ambaye tunaweza kushuka chini yake kumwabudu isipokuwa wewe tu, sababu wewe ni Mungu unayekuwa juu ya miungu za dunia na mafalme zote za dunia. Baba, najikabidhi mikononi mwako wote watakaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wote e Mungu, yapokee maabudu zao kama mbingu inayetangaza utukufu wako na anga linapotangaza kazi ya mikono yako. Baba, ni muda mzuri wa neno lako. Umesema neno lako ni mbegu, linaposhuka lisiwe kama mbegu linaloanguka barabarani, lisiwe kama mbegu linaloanguka kwenye mawe, lisiwe kama mbegu linaloanguka kwenye miba, bali e Bwana liwe kama mbegu liangukalo kwenye udongo mzuri, na linapoanguka kwenye udongo mzuri, wanapolizingatia litaweza kuleta mafanikio, na mafanikio ni uzao wa furaha ambayo itadumu milele na milele. E Mungu, najikabidhi mikononi mwako, unitumie kama chombo chako. Mimi ni chombo tupu, sijui lolote, ila umeweka ndani yangu Roho Mtakatifu anayekuwa nabii mwenye kutufunulia yale tusiyoyajua. Kila roho yote ya kipingamizi iliyoinuka, itakayoinuka, na irudisha kuzimu, haina nafasi katika ibada hii, sababu umesema anayepigana na kazi yako anapigana na wewe Mungu. Baba, wengine wametoka mbali na karibu wakitafuta uso wako, wamekosa wafanye nini? Umesema wewe ni Mungu uliye karibu katika kitabu ya Yeremia. Wewe ni Mungu uliye karibu, tofauti na mawazo ya wanadamu. Baba, ninaponena lile ambalo umekusudia kwa siku ya leo, iwe dawa kwa vidonda vya moyo, iwe dawa kwa magonjwa tofauti zinazokaa ndani za wana wako. Baba, natakasa anga la kanisa, natakasa kila mmoja wetu ambaye ameingia mahali hapa, natakasa madhabahu haya kwa damu ya Yesu Kristo, najichovya ndani iliyo nguvu yetu ya kutukomboa toka mikono ya Ibilisi Shetani. Baba, simama pamoja nasi, uwepo wako onekane katika ibada hii. Tunaomba haya kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, na kanisa zima semeni amina. Hadi 16. Petro wa kwanza sura yake ni ya kwanza na mstari wake wa 15 hadi 16. Kuna yule ambaye ameandaliwa ajili ya kusoma kitabu hiki, nami pia nitaweza kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 4 na shairi la 7 hadi 11. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 4 na shairi lake la 7 hadi 11.
Alafu kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana nilipokisoma kwa Swahili yetu ya Kongo hakikuweza kueleweka vizuri. Yaani kwenye Biblia lako unaposoma kitabu hiki kwa Swahili Kongo hakikuweza kueleweka vizuri, na kwa hivi nitakisoma kwa Swahili Tanzania ajili ya kuturuhusu kukielewa vizuri. Mtu wa kwanza ataweza kusomea kitabu ya Petero wa kwanza, sura yake ya kwanza na shairi la 15 hadi 16.
Petro wa kwanza sura yake ya kwanza na mstari wa 15 hadi 16. Nitasoma katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini kama yeye aliyewaita ninyi ni mtakatifu, nanyi vile vile muwe watakatifu katika mwendo wenu wote. 16. Maana imeandikwa, muwe watakatifu katika mwendo, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, ni neno la Bwana.
Kama mimi Bwana Mungu wenu niliyewaita ni mtakatifu. Tutafungua kitabu ya Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 4 na shairi la 7 hadi 11. Nitaweza kuongoza usomi kwa jina la Yesu Kristo. Na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyoko na atakaye kuja. Na hao wenye uhai wanapomupa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 na ndipo wale wazee 24 huangusha taji zao mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuweko, navyo vikaumbwa. Hilo ndilo neno la Bwana. Yanampendeza Mungu, na nitakusihi mahali ulipo uweze kutega sikio, uweze kubaki kimya, sababu aliyesubiria muda wa Bwana utimilike aliona uso wa Bwana. Na kuna yule ambaye alichoka akiwa njiani akisema, kwa nini Mungu umekawa, na hakuweza kuona uso wa Mungu. Somo inasema kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, maisha ambayo yanampendeza Mungu. Kama tumesoma katika vitabu viwili, tumesoma sasa, inabaki ni vitafsiri. Biblia ilipoandikwa iliandikwa kiroho, haikuandikwa kimwili. Kuna wahubiri wengi wanaposoma mashairi wanaitafsiri kiroho, na kuna wengine wanaitafsiri kimwili tofauti na jinsi ilivyoandikwa. Inamaanisha ya kwamba tumeitwa kwa kazi ya Mungu, lakini tumeitwa kitofauti. Tunaweza kuwa wainjilisti, wachungaji, waimbaji. Elewa ya kwamba tumeitwa kitofauti. Nami leo nitakutafsiria moja kwa moja mpaka mtu wa mwisho ataelewa. Kama tumesoma vitabu viwili Utafsiri wake katika ulimwengu wa roho ina maana na kusema utakatifu. Utakatifu kama kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimetanguliza na kusema malaika wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wanamsujudia Mungu mchana na usiku, wakisema, wastahili, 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 wewe uketie kwenye kiti cha enzi, wewe unayeishi milele na milele. Ina maana na kusema Mungu ni mtakatifu, na utakatifu ni sifa kubwa zaidi ya sifa zote zake Mungu. Utakatifu ni sifa kubwa zaidi ya sifa zote zake Mungu. Ina maana Mungu ana zingine sifa, alafu utakatifu inakuwa sifa iliyo juu zaidi ya zilizo juu. Haleluya kanisa. Sasa tujiswali, kwa nini Mungu asifurahie maisha ya dhambi? Kwa nini Mungu asifurahie maisha ya ulevi? Kwa nini Mungu asifurahie maisha ya uasherati, ya wizi, ya tamaa? Kwa nini? Jibu linapatikana katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura yake ni ya 4 na shairi la 7. Tukifungua kitabu hiki cha Petro utaona jibu liko pale. Na ukisoma Petro wa kwanza sura yake ya kwanza na shairi la 15 hadi 16 inasema, muweni watakatifu kama mimi niliyewaita. Ina maana Mungu yeye mwenyewe ni mtakatifu aliyetuita, na anapotuita anatuita tuishi utakatifu kama yeye aliyetuumba kuwa mtakatifu. Na asili ya mwanadamu, kuumbwa kwa mwanadamu ni mtakatifu. Mtakatifu ni asili ya mwanadamu. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu, tumuumbe kwa sura na kwa mfano wetu, aliumbwa na utakatifu. Yaani utakatifu wa mwanadamu unalinganishwa na mtoto mchanga anapozaliwa. Mtoto mchanga anapozaliwa hajui lolote, anapendwa na kila mtu, anapendezwa wakati unapomshika mkononi, unasema baby, unapendeza, unapendeza. Ni sababu mtoto hajui lolote, yeye ni mtakatifu, na ni asili ya mwanadamu kuumbwa kwake inalinganishwa na yule mtoto mchanga, sababu hajui lolote. Lakini kinachobadilisha utakatifu ya mwanadamu ni wakati anapokomaa siku baada ya siku, siku baada ya siku. Alikuwa mtoto mchanga, anakomaa, na anapokomaa tabia inaanza kubadilika. Tano, unajikuta aliyependwa na kila mtu amekuwa mlevi, amekuwa mvuta bangi, amekuwa mwizi, amekuwa mwasherati, amekuwa katere, amekuwa muhurani. Kubadilika ni kufanywa upya nia yako. Kubadilika ni kufanywa upya nia yako. Asilimia ya watu wengi duniani ni vigumu kutoka katika mtu wa kale wa dhambi na kuanza maisha mapya pamoja na Kristo. Ni vigumu sana kwa watu wengi kutoka katika ule mtu wa dhambi asiyemjua Mungu, mlevi, mvuta bangi, msingiri, mkata mamimba, sijui mtu gani, alafu utoke katika ule mtu wa kale ili uingie katika Kristo, sio rahisi. Ujumbe wa Yohana kwa makutano waliokuja kwake ili awabatize, akawaambia, enyi kizazi cha Nani aliyewaambia uikimbie hukumu ya Mungu inayokuja? Kizazi cha nyoka ni kizazi cha namna gani? Nyoka kibibilia inawakilisha shetani. Kizazi cha nyoka ni kizazi au ni watu waliotekwa mateka na nguvu za shetani. Na mtu anapotekwa mateka na nguvu za shetani, kila jambo ambalo anaweza kulifanya ni sawa machoni pake, lakini machoni pa watu wengine, machoni pa Mungu inakuwa chukizo. Anayetenda matendo isiyompendeza Mungu ni kizazi cha nyoka. Haleluya kanisa. Anayetenda tofauti na mapenzi ya Mungu ni kizazi cha nyoka, sababu ametekwa mateka na nguvu za giza. Na ndio maana Yohana Mbatizaji alisema na makutano, enyi kizazi cha nyoka, sababu walikuwa wametekwa mateka na nguvu za giza. Na ili utoke katika kizazi cha nyoka, inabidi kitabu cha Waebrania sura yake ya 4 na shairi la 23 kinapofunguka, kuna ujumbe unaosema neno la Mungu ni upanga unaotenga nafsi na roho. Inaposhuka unaanza kukutenga na nguvu za giza, inaanza kukutenga na ulevi, inaanza kukutenga na washerati na wizi na chuki na fitina. Alafu unaona mtu ambaye alikuwa ametekwa na nguvu za giza anaanza tabasamu katika Kristo. Watu wanaanza shangaa, wanasema, je, huyu mtu ambaye alikuwa mwizi jana, alikuwa mwasherati, alikuwa mkata mimba, je, anaanza kumwimbia Mungu? Je, anaanza kuhubiri Injili? Je, anaanza sema maneno ya kuambatana na mapenzi ya Mungu? Ni sababu neno la Mungu lililo upanga limeshuka katika kitabu ya Waebrania, limekata kila kamba ya asili, limekata kila kamba ya ulozi. Alafu yule mtu amekuwa huru kabisa katika Kristo, na ni pale anaitwa kiumbe kipya katika Kristo, sababu yule mtu wa kale wa dhambi ameondoka na upanga wa Mungu umeutoa kabisa. Haleluya kanisa. Yule mtu wa kale wa dhambi ameondoka, sababu upanga wa Mungu iliyo neno inayetuokoa toka nguvu za giza, inayetuokoa toka ulozi, inayetuokoa toka wizi, inayetuokoa toka uasherati, umeshuka, umetutenga na haya yote. Baraka sisi ni tukaitwa wabarikiwa. Yaani mimi hapa ni mbarikiwa na wewe pale wewe ni mbarikiwa. Jipigie makofi kama ni mbarikiwa. Lakini mimi najua nimekombolewa toka laana ya Torati kupitia Yesu Kristo. Kanisa kwa sadaka ya damu linahitajika kuishi katika upendo, linahitajika kuishi katika umoja. Ni aibu kubwa wakati tunapokuwa kanisani mshirika kuona mshirika mwenzake kama balaa. Yaani unapokutanana na mshirika mwenzako njiani unajikuta kama umekutanana na shetani kabisa. Kama ulikuwa unaenda sokoni unasema inawezekana leo sitaua sababu nimekutanana na balaa. Nimekutanana na sie kama niseme na kitu gani kinalaaniwa. Nimekutanana na nyoka. Nimekutanana sie na zabu. Mshirika mwenzako unamuita nyoka, unamuita balaa, unamuita shetani, alafu wewe tutakuita nani? Tutakuita nani? Sote tuliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, tukapewa uhuru katika Kristo, alafu leo kwaya ite ingine kwaya tuseme ile kwaya ni ya mashetani, ile kwaya sijui ni balaa. Yaani mwimbaji hawezi kaa pembeni ya mwimbaji mwenzako. Mwimbaji hawezi imba na mwimbaji mwenzako. Au kwaya ingine ikose mizizi, unasema ile ni kwaya ya manyoka, ile siwezi pigia gitari. Ile ni kwaya sijui nikiwapigia gitari itakuwa nimejingizia mikosi katika maisha yangu. Utajingizia mikosi, ole kwako. Afadhali dhambi za Yuda. Dhambi za Kwako hatujui zitaandikwa kwa kalamu gani. Hatujui dhambi zako zitaandikwa kwa kalamu gani. Ninasema afadhali dhambi za Ayubu. Mtunga Zaburi 130 na shairi la 3 akasema, Bwana, ungehesabu makosa yetu, ungehesabu dhambi zetu, ni nani angelisimama? Ni nani angelisimama Bwana kama ungelihesabu makosa yetu? Tulikuwa walevi ukatuokoa, tulikuwa washeke ukatuokoa, tulikuwa wakalombalomba ukatuokoa, tulikuwa wamwizi ukatuokoa, tulikuwa wakatama mimba ukatuokoa. Bwana, ungelihesabu haya yote, ni nani angelisimama? Ni nani Bwana angelisimama kama ungelihesabu haya yote ambayo tulitenda mbele zako kama machafuko? Ni nani Bwana angelisimama? Ni kitu gani kinaweza sababisha mwite mwenzako nyoka? Ni kitu gani kinaweza sababisha uite mwenzako shetani? Ni kitu gani ambacho kinaweza sababisha usimsaidie mwenzako wakati anahitaji, ijapokuwa sote tunashiriki kanisa moja? Ni kitu gani? Wapendwa katika Kristo, maisha tunayoyaishi tuko wasafiri, tena tunakuwa wageni. Katika ugeni wetu hapa duniani tulikuja na tutapita. Na tunapojitambua kwamba sisi ni wageni, tunahitajika kuishi katika umoja na upendo. Yaani sote tunahitajiana. Tajiri anahitaji maskini. Tajiri hautamkutanisha unajitegulia shimo ya wese. Anahitaji yule mtu wa chini. Kaka, naweza kupatia pesa ngapi unifanyizie kazi? Ingelikuwa kama sisi si wahitaji, tajiri angeliweza kujifanyizia kila kitu chake mwenyewe. Na gari moja haiwezi fanya cortege. Wakati unapomwomba Mungu, kumbuka kumwomba Mungu na kusema, Baba, unapozifungua mbingu ajili yangu, fungua mbingu ajili ya familia langu, fungua mbingu ajili ya kwaya fulani. Wakati Mungu ameinua kwaya yenu, kumbuka kuomba Mungu, hii kwaya ambayo tumeacha hapa chini, Baba ikumbuke nayo ipande hapa juu. Lakini wakati kwaya nyingine imebaki chini, nyemuko wapetia muziki chochote. Kiburi na kujiona inazuia hatima ya mtu. Yaani mtu kama ana kiburi, ina maana kuna kitu ambacho amekuwa nacho katika maisha yake kilicho tofauti na kia mwenzake, na kile kinasukuma mtu anakuwa na kiburi katika maisha ambayo Kristo anatuita ndani mwake, anatuita tuishi katika maisha ya unyenyekevu. Nyenyekea mbele za mwenzako, nyenyekea mbele za mwenzako. Unajikuta uko mwenye makosa mbele za mwenzako, nyenyekea, mwambie Baba, nimekukosea, unisamehe, siwezi nikarudilia jambo kama hili. Lakini sababu tumejaa roho ya kiburi, sababu tumefungwa na nguvu za giza, unapomkosea mwenzako tena wewe ndio unakuwa juu, unakuwa mkali kuliko kujishusha. Unakuwa mkali kuliko kujishusha kwa yule ambaye umekosea. Hata una mamlaka, mamlaka yetu ni bure. Pastor, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwanakwaya, na popote utakaponifuatilia, sijui uko katika hali gani, uko katika nchi gani, unaponifuatilia elewa ya kwamba kanisa ni mfano wa jiwe, na kanisa linajengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kanisa ni mwili wa Kristo ambao unahitajika ujengwe katika ushirika, na ndio maana wengine walikuwa manabii, wengine wakawa walimu, wengine wainjilisti, wengine mapasta na wengine kupewa zawadi mbalimbali, ili sote tujenge mwili wa Uliopondekana. Mchungaji asione mwinjilisti kama mtu mmoja hivi. Mwinjilisti asione mchungaji kama mtu ambaye hafai. Mwanakwaya usione mwenzako kama mtu ambaye hafai. Mshirika usione mshirika mwenzako kama hafai. Tunahitajika kujenga mwili wa Kristo, sababu Kristo alikubali aibu, avae aibu ili wewe usitembeze tena uchi, ili wewe uwe baraka. Alikubali aitwe maskini ili wewe uwe tajiri. Ni kitu gani ambacho kitasababisha tusiwe katika ushirika? Na kanisa ambalo ni la Kristo linapokuwa katika ushirika, yani upendo unapojaa kanisani na Mungu anapata nafasi ya kuishughulikia kanisa lake. Lakini kanisa linapokosa ushirika na upendo, unakutanisha kanisa limefungwa, haliwezi kuendelea mbele. Sababu katika kanisa kuna wale ambao wamekaa ndani ya kanisa, mioyo zao hazibadiliki. Jamais, never. Sijui kama tuwaite mo visiki, kama tuwaite mo vitu gani. Yaani watu wamechanganya Yesu na dini kuliko kuchanganya Yesu na moyo wako. Unapochanganya Yesu na dini yako, dini haiwezi kukufata kaburini. Unapofariki watakuimbia imbia, wanahubiri mahubiri ya Kenzi Minite, wanaenda kukuzika. Wamama CFF wanakuja kile kikwembe hapo kwa CFF, wanakuacha kaburini, binaishia pale. Sababu ulichanganya Yesu na dini yako. Lakini kitu ambacho ninakusihi, Yesu Kristo ambaye tunaweza kuchanganya ni yule Yesu aliyekubali kuteswa pale Golgotha ili mimi na wewe tukombolewe, na tunapomchanganya na maisha yetu atakaa ndani yetu, nasi tutastawi katika Kristo, na hakuna nguvu ambayo inaweza kutuweza, hakuna nguvu ambaye inaweza kututenga tena na ule upendo wa Yesu, sababu amekaa ndani yetu. Na Yesu ninayekuletea ni Yesu ambaye alizaliwa kama mtoto mchanga, akahubiri injili kama kijana shujaa, akateswa msalabani kama mwanadamu, lakini kuzikwa kwake wakajua tu ni mwanadamu ambaye wanazika, akumbe anaenda kutimiza ahadi ya Bwana. Ahadi ya Bwana ilipotimilika, yule yule walioweka kaburini kama mwanadamu, mbingu ikafunguka. Ilipofunguka, kuna mjumbe aliyotumwa kutoka mbingu, na ni malaika aliyekuja kuisogeza jiwe lililozuia kaburi la Yesu. Liliposogezwa, kuna aliyetoka ndani. Hakutoka ndani jinsi alivyowekwa ndani, lakini alitoka ndani kama mfalme. Na ndio maana sisi ni wafalme, sisi ni kizazi cha Ibrahimu, tumepewa nguvu na mamlaka kupitia Kristo kuinyang'anya ufunguo kuzimu. Haleluya, haleluya kanisa. Yaani katika kanisa tunahitajika kugangana na yule Yesu ambaye aliye mkuu wa uzima. Hakuna mtu mwingine aliye mkuu wa uzima isipokuwa yule Yesu. Hakuna. Fungua kitabu ya Yohana na kitabu ya Mathayo. Mathayo sura yake ya 12 na shairi la 11 inasema ya kwamba ufalme wa mbingu hatutauteka kirahisi, tutauteka kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Ina maana na kusema ufalme wa mbingu, tunapotoka katika kazi za shetani, tunamkubali Mungu, tunamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaanza vita. Sababu ukishuka chini inasema manabii na Torati walitabiri mpaka mwisho wa Yohana. Na Yohana katika mafunuo ni Eliya, sababu Yohana alikuja baada ya Eliya kuuawa. Alafu Ukristo tunaokuwa ndani yake Unapoingia ndani ya Ukristo pasipo kujua ya kwamba unaanza vita, watu wanaanguka ghafla kabisa. Unajikuta mtu alisema na mimi nakianza kwaya nitakuwa naimba mwezi moja, wamemtia mimba, anaanguka. Demwa mwimbaji amebebesha mimba, au wanakwaya kwa wanakwaya wanabebeshana mamimba. Sababu gani? Waliingia katika kwaya hawakujua ya kwamba wanaanza vita. Yaani shetani hatakubali tutoboe mbingu kiurahisi, inabidi atupige vita, na vita vya shetani ni kuinua vikwazo. Atainua vikwazo kanisani, atainua vikwazo katika makundi mpaka tuchukiane. Na anapoinua vikwazo katika makundi, kuna wale ambao watasema siwezi kuingia tena katika hii kundi, sababu imekuwa kwaya ya kukwazana, imekuwa kanisa ya kukwazana, siwezi kuingia tena ndani ya hii kanisa. Unapokataa kuingia tena katika ile kanisa, ni alama ya nguvu za shetani, na nguvu za shetani ni vikwazo vimekuwa juu zaidi ya nguvu ya Kristo iliyo ndani yako. Haleluya kanisa. Yaani unapoona watu kanisani, au sijui ni wazee au ni wainjilisti, waimbaji, washirika, anasema kwanza leo siwezi shiriki tena mwile kundi, siwezi shiriki katika ile kanisa. Jua ya kwamba nguvu ya shetani anayoitumia kupitia vikwazo imekuwa juu zaidi ya nguvu ya Kristo iliyo ndani yake. Na shauri langu la leo ni kwamba tusikubali vikwazo, tusikubali hata nguvu gani zinapokuja, hata upepo upite mkali, tuzingatie Kristo. Isizime nguvu au isije ikazima moto wetu wa kumtumikia Kristo. Inabidi moto wetu wa kumtumikia Kristo iwe juu zaidi ya vikwazo, sababu moto wa kumtumikia Kristo inapokuwa juu zaidi ya vikwazo, hata vikwazo vinakuja havitakuwa na nguvu. Kanisa litastawi, litasonga mbele, wanakwaya wataongezeka siku baada ya siku, na kanisa litazaliwa siku baada ya siku. Kitabu ya Ufunuo na kitabu ya Wafalme, ninaanza na kitabu ya Wafalme sura yake ya 13 na shairi la 3. Ukikifungua mahali ulipo, kuna hadithi ya nabii anayeitwa Nabii Mzee. Ukisoma kitabu hiki utaelewa. Kuna nabii mzee aliyefanya kazi ya Mungu katika roho na kweli, akatumwa. Alipotumwa akaanza safari kama nabii, lakini nguvu au majaribu ya dunia ikawa juu zaidi ya nguvu iliyo ndani yake, na akamaliza safari kama mchawi. Tunaweza anza kazi ya Mungu kama wainjilisti, kama wanakwaya, kama mapasta, kama wazee wa kanisa, lakini jaribu ikawa juu ya nguvu ya Kristo iliyo ndani yetu, tutamaliza safari yetu kama wachawi, na matendo tuliyoyatenda haitahesabika. Haleluya kanisa. Lima wakamwonyesha miliki za dunia, kama utaniabudu kama Mungu nitakupa hii mali yote. Akashinda. Wanamletea mawe, geuza haya mawe iwe mkate na uitumie kwa chakula. Akashinda. Na aliposhinda majaribu haya yote, wapendwa, hakuna kitu kizuri ambacho kitapatikana kiurahisi isipokuwa kupitia mitihani, na mitihani ni kupitia tanuru la moto. Kristo aliposhinda majaribu haya tatu, ndipo akapewa kitabu cha nabii Isaya. Alipopewa kitabu cha nabii Isaya akakifungua. Alipokifungua, mahali ambapo pameandikwa, Roho wa Bwana ni juu yangu, nimechaguliwa kuhubiria maskini habari njema na kuwatangazia wote waliofungwa wapate kuwa huru. Nami ujumbe wangu wa leo ni kwamba Roho wa Bwana ni juu yangu, nimechaguliwa kuwahubiria maskini.
Habari njema na kuwatangazia wote waliofungwa wapate kuwa huru milele. Grupe Luado tulize katika nyimbo Uwepo wa Bwana. Tunamwomba Mungu ajili ya kanisa na ajili ya vijana wetu.